Na msikilizaji, umewadia ule wakati wa kitengo cha gwiji, na leo hii nimejaliwa hapa kumhoji mtoto wa kike hapa anakwenda kwa jina la Maureen Masawe Japani. Awali ya yote, Maureen, wajisikiaje lakini?
Niko salama, nafurahi kukuona. Sikujua kwamba nimesikiza watu wengi akina Makanaki wote wakihojiwa, nikasema inakuwaje, mbona sijapigiwa simu?
Ehe.
Lakini nafurahi nilipoona Ali Hassan ananipigia.
Na anawajua Makanaki yeye, nilikuwa naye juzi na Rashid Abdalla siku ya Jumanne tukienda mpirani, wakaniambia nikutafute baada ya kuona kuna picha fulani tulikuwa na Jacob Ghost Mulee. Alikuwa ameweka kwenye mtandao FB. Akisema welcome to Radio Jambo.
Yes.
Nikasema nikutafute. Vipi leo lakini nakuona pole, mafua kidogo yamekubana.
Niko na homa kidogo lakini niko sawa. Kazi tunaweza fanya, tunaweza kuzungumza. Leta maswali.
Basi naona sauti yako ni tamu unapokuwa na mafua bana.
Ala.
Inakuwaje kazi namna gani?
Kazi nafurahi, nilikuwa nimeenda mapumziko maternity. Kwa sasa nafurahi kwamba nimeweza kurudi tena katika utangazaji. Changamoto lakini unajua tena nimezoea double head show. So ukiwa peke yako inabidi ujikaze. Watu wana expectations, wanataka uchangamke, ucheke. Lakini unajua nawaambia inakuwa ngumu. Kama hunichekeshi mimi si mwendazimu kucheka. Lakini nafurahi, inakuwa na wakati mzuri, kipindi ni tofauti, different goals, changamoto tofauti. So wow, I'm happy. Yeah.
Manake kweli tunakujua tangu hapo, tulikuwa tunakuzoea wakati ukiwa Q, ukiwa Milele, ukiwa na mwenzio ya Winja. Sasa hivi si kwamba tu uko peke yako, lakini ni kama walikuwa wamemzoea Bram, sasa hivi ni wewe. Kipi ambacho umekileta kwenye kipindi chako ni kipi?
Mambo mengi, mambo tofauti, usikizi.
Mimi nasikiza, lakini kuna jamaa labda ndo mwanzo anakusikia leo.
Hausikizi. Ala.
Mimi kikubwa ambacho nimekisikia ni jaribu kunyosha ndoa.
Kuna properties mbili ambazo niko nazo. Moja inaitwa Deadbeat kwa wanaume ambao wanapata watoto kisha wanahepa majukumu yao. Na sio eti ni kipindi ambacho hakijengi. Ndio umesikia swala ama swali la mtu, kisha baada ya hapo wasikilizaji wamepiga simu, baada ya hapo nini? So Masawe Japani analeta tofauti katika kipindi. Najaribu kuzungumza na maafisa wa FIDA kama hivi juzi nilikuwa na naibu mkurugenzi wa FIDA na tulikuwa tunazungumzia mwanamke anapowachwa, bwana hajatekeleza majukumu yake, anafaa kuchukua hatua gani? So Deadbeat ni feature ambayo inaangazia wanaume wengi na inahuzunisha kwamba jamani, asilimia kubwa ya wanaume hawatekelezi majukumu yao kama wazazi. Mimi nasema kitu kimoja, kama umeshindwa kumpatia mtoto wako mapenzi, the basic minimum ni elimu. Tekeleza tu hilo jukumu, hakikishe kwamba ameenda shule. Mwache mama atafute atakachokula, lakini angalau shule. Pili ni kwamba kuna closure moments. Wow, ni wakati ambapo nataka kufunga roho na mtu. Getting very interesting calls actually and a very good following. Kisha kila siku tunamwangazia mwana, sio kila siku kwa, ila ni kila Ijumaa, Jumatano samahani, tunaangazia mwanamke ambaye ameleta tofauti katika jamii.
Jamii, aha.
Nimeweza kuwa na wanawake tofauti. Kama wiki iliyopita nimekuwa na ni sex workers kwa Kiingereza, lakini wao walikuwa wananiambia wanajiita wauza ngono. Na nilikuwa nataka tu kujua maisha yao. Unajua mara nyingi tunakemea ukahaba ni kitu kibaya, lakini kinatendeka. Sasa unapomleta katika studio, unataka kujua, je, huyu mtu ana familia, nini kimempelekea kafanya kitu kama hiki? Nilistaajabu, lakini anasema yeye hataki kubadilisha kazi yake, ameridhika, lakini fine, after that is said and done, let us move on.
Ameridhika hivyo alivyo.
Je, wanafanya ngono salama? Changamoto zao ni zipi? Ni wazazi? Kwa sababu kwamba ni wazazi na si ati wana mtoto mmoja, wana zaidi ya mtoto mmoja. So kuangazia tu masuala ya kina mama, pia wanaume nawajumuisha, lakini yeah.
Maanake umenikumbusha wakati mmoja nimeenda Casablanca pale, nilikuwa nafanya makala hao uliozungumzia, na nikapata kweli mmoja wao wanaokuja kufanya kazi ya ngono pale mchana na kazi tofauti ni msusi, alafu usiku anakuja hapa kutafuta tafuta. Kwa hiyo kweli ni kisa cha kuvutia.
Kweli nilishangazwa wakiniambia kwamba hata kuna wanawake walioolewa. Ndio umeolewa, lakini wewe jioni mnakutana kule nje. So mume hajui.
Mmeo anakubali? Hajui.
Mume hajui kwamba ni kazi inayofanywa. Ndio.
Ah.
Alafu umesema kwamba asilimia kubwa tu ya wanaume wanatekeleza familia, nafikiri ni asilimia ndogo tu, wanaume wachache tu.
Hamna, hamna.
Ni kama 2% hivi.
Hamna. Huu utafiti umefanywa na Radio Jambo.
Mimi nautilia shaka wewe utafiti wako.
Hakika hamna. Wakati wa deadbeat, maanake nakuja saa 6 mpaka saa 7, we SMS ninazozipata yani too much, overwhelming.
Oh, kina dada wakisema wametupwa.
Wamewachwa, wamewachwa. Ukimpigia mwanamume, mwanamume anakuambia mimi hata sikujui, hii namba yangu ulitoa wapi? Yani futi 10 anaruka.
Anaruka.
Yeah, inasikitisha, ni tabia mbaya, tuseme ni aibu, hakika ni uchungu sana mimi kama mzazi, maanake najua mume wangu anapenda watoto wake sana. Sasa inauma kuona ama kusikia kwamba ni vitu vinatendeka pale nje.
Na umezungumza hapo ukasema ni tabia mbaya, eh? Nikakumbuka ukiwa hewani, mambo vipi unapokuwa ukisema, umesema meo mpenda sana watoto. Nani huyu meo?
Ali Hassan.
Kwa faida ya msikilizaji. Eh?
Mbona wafanya nicheke?
Eh?
Umjui?
Ndio hili jina kubwa hili, eh? TJ mwenyewe.
Ndio huyo huyo.
Nimekuchokoza makusudi manake nakumbuka tulipokuwa tunazindua upya Radio Maisha pale Carnival. Nilikuona ukiwa na hata nimeona picha kwenye FB. Mabinti hawana neno.
Watoto wangu wazima, nashukuru Mungu amenibariki. Mungu ametubariki. Tuna watoto watatu. So tunafurahi.
Unafurahi. Wajua tumeanza haya maongezi sasa, hata tumeingia kwenye kipindi chako na mambo kama hayo. Nimesema na watangazaji wengi wa kike na wote ukisema nao, nakumbuka Ambia Harris nikisema naye aliniambia kwamba ilifika wakati fulani karibu ndoa ivunjike, manake mwanahabari anasafiri sana, mumeo akaona hapa mpagumu. Saida Swaleh naye akaniambia kuna wakati amekwenda fanya habari, alishuhudia mkasa wa ndege ile iliyoanguka iliyokuwa na Profesa Saitoti marehemu na ile jumba lilovunjika huko Huruma. Wanahabari wengineo wana changamoto zao. Sijui kama wewe katika fani ya utangazaji ni balaa gani wakumbana nazo?
We zipo nyingi. Moja ni kama wa sasa hivi nasikia nina homa.
Hii ni kawaida hii.
Unajua the body, but you know the body shuts down. You're at your lowest. Haujisikii kwamba unataka kufanya kazi, unataka kujifunika tu blanketi.
Lakini inabidi.
Na wasikilizaji wanatarajia creativity. Umenielewa? Huwezi enda kazini, oh, kwa pale unajilegeza, amna. So wakati mwingine tu pia mwanadamu jamani, sio wakati wote uko hai. Kuna wakati uko chini, lakini ndio unachapa kazi, unajichocha, unaweka mziki mzuri, unakuwa na unajitayarisha. Maanake matayarisho inakusaidia kuwa na kipindi kizuri, moja, pili unachangamka. Ndio. Pili ni kwamba
Kuna pia kule kurauka, na wakati mwingine kama ni zamu ya usiku nafika nyumbani kuchelewa bwana.
kwanza hapo wakati nilipokuwa nafanya drive show kutoka, na unajua mji wetu bwana, msongamano wa magari, so kufika nyumbani unasikia vibaya, watoto wamelala, kesho asubuhi ni pilka pilka, maanake mimi pia ni mtu wa biashara na mambo yangu kando.
Maana magari
So utoke asubuhi mapema, mimi nipeleke huyu shule, mzee apeleke ule mwingine shuleni. Kwa hivyo unakuta hauna muda wa kutosha na watoto wako.
Waweza fika nyumbani mtoto akakuita auntie.
Nashukuru haijafika hapo. Ila tu ni kwamba hata watoto wakati mwingine mnapoomba anasema, oh mom, ningetaka kama hata siku moja tukae tu nyumbani, lakini kuna majukumu ya kutekelezwa, lazima tufanye kazi. Ndio, kuna haupati nafasi nzuri ya kuwa na watoto wako, lakini wakati ambapo unapata nafasi, then I make sure I create memories with my children. Si eti basi tumeketi tu tunaangalia runinga. Okay, that time kidogo nimepata nao. What do I do with the time? For me and my bwana, we create memories. Yes.
Na napokusikia hili limenijia akilini tangu nimekusikiliza vipindi vyako vingi mpaka leo hii, kuna baadhi ya wasanii unapenda sana kucheza nyimbo zao, mmoja wao akiwa ni Diamond. Diamond yuaje atamleta Radio Maisha.
Jamani, atakuja pia jambo.
Hamna, exclusive Radio Maisha kwa taarifa yako.
Exclusive wewe.
Inakuwaje huu muziki wewe unajichagulia mwenyewe ama kuna jamaa ukusaidia kuchagua muziki unaopiga redioni?
Mara nyingi unachaguliwa. Lakini unaweza hatuko kwa military camp. Nasema tungependa nyimbo fulani, nyimbo fulani unaekewa. Diamond, lakini mwacheni Diamond aitwe Diamond.
Anaua.
Hey!
Teenager anaua.
Kijana na talanta bwana.
Ana talanta.
Alafu hey, wasikia sijiwezi.
Sauti.
Kwanza nicheze moja hapa sasa hivi.
Nitakuonyesha.
Basi.
Angalia hivi, unzaliwa sehemu gani bwana?
Unajua kwa nini nakuuliza hili swali?
Hili swali jamani, hata wewe.
Nipita Mombasa mimi siku moja. Wakati huo nafikiri ulikuwa Q. Nilikuwa
Hapana. Nilikuwa kiwa Mabaraka.
Mimi nikipita Mombasa juzi, si kitambo sana ukiwa Q.
Ala.
Mimi nikipita walikuwa wamefungulia redio wanasikiliza, tunapiga gumzo tu na jamaa moja anaitwa Mohamed Raj, huwa anamuita mvuvi. Akanambia, sikia huyu Mtanzania huyu, sema Masawe ni Mtanzania huyu. Kaambia si Mtanzania, akamwambia mimi, kaambia ni Mnigeria huyo.
Ukasema mimi nini? Ali Hassan unajua kuchocha wewe. No wonder mtangazaji. Anyway, mama Mkamba, baba Mtanzania, ndio.
Kwa hiyo niligonga ndipo Utanzania.
Nani? Yeye ndio aligonga ndipo.
Oh, yeye aligonga ndipo
Babangu Mtanzania Mchaga, mamangu Mkamba, tunatoka tu hapa Tala. Na unajua watoto wa Tala, watoto wanachunga boma, wanajua kuchunga familia zao.
Nitamuuliza nani?
Usimuulize wewe uonaje wewe.
Nitamuuliza. Sasa ikawaje ukasomea wapi?
Mimi nimezaliwa nikakuzwa mjini Mombasa, nimesomea Mombasa, kisha baadaye kidogo tukakuja this sides Machakos. Alafu nimemalizia huku college, secondary nimemalizia huku, ndio.
Kwa hiyo unamaanisha tangu hapo ndoto yako ilikuwa ni uwe mtangazaji tu, ama ni lini ulijiona unataka uwe mtangazaji?
Mimi actually nikiwa secondary, this is what I wanted to do. Yes, nilikuwa nataka tu kuwa mtangazaji. Ndio, mamangu alikuwa mtangazaji by the way na shirika la KBC. Ni kitu watu wengi hawajui.
Ni siri hiyo unatuibia leo. Akiitwa nani?
Alikuwa anaitwa Florence Kanini Watuma.
Yupo?
Aliaga.
Pole. Kwa hiyo sasa alikuachia hizi chembe chembe za utangazaji.
Aliniachia, ndio.
Sasa inakuwaje, unakumbuka kuingia kwenye utangazaji uliingia ingiaje kama unaweza kumbuka?
Mimi
Manake wengi unielezea visa jinsi walivyopata hii nafasi. Wengi wamepata wakafanya mjengo, wakafanya nini ndio wakaingia utangazaji. Wewe wakumbuka mara ya kwanza umeingia ingiaje?
Ali Hassan, wacha tu niseme kitu kimoja kabla tujaendelea. Mimi ni mtoto ambaye nimebarikiwa sana. Nikakuelezea usichana wangu vile nilivyokuwa. Hakika Mungu ametembea na mimi. I'm forever grateful. Na wakati mwingine hata nikiomba naambia Mungu kila wakati, thank you, asante, asante. Nilienda college, baada ya college nikaenda internship Baraka FM. Na unajua tena umepata tu internship, kwa hivyo ujaribu tu, ukiweza sawa, usipoweza mlango ndio hiyo. Yeah, then nikaanza kufanya kazi. I was under Tom Japani. Tom Japani nilifanya naye kazi.
Wakati huo alikuwa jamaa, mmetoka mbali eh? Wakati huo nafikiri walikuwepo kina Ndiema sijui kina
Tulikuwa na Ndiema, kina Linda Oriaso, kina majina makubwa. Mtu yoyote amepita Baraka FM
Kituo kikiwa cha kidini eh?
yani mtu yoyote amepita Baraka FM mtafute. Wanaweza.
Msingi mzuri.
Msingi mzuri. Msingi mzuri. Nakumbuka tukiomba Baraka FM. Wow, memories. Yeah, so yeah, I proved myself. Kusema la kweli nilijitahidi. And I used to do what? Record commercials. Kisha baada ya hapo nilikuwa najitahidi, nikaanza kupatiwa vipindi hapa na pale, nikionyeshwa njia hapa na pale, maanake I was fresh from college, hujui chochote. Baada ya hapo kidogo nikaitwa na Radio Simba. Katoka Radio Simba ndio QFM, katoka Q nikaingia Milele, Milele sasa niko Radio Jambo.
Wakati huo ukianza pale Baraka, unakumbuka mshahara wako ulikuwa kama elfu ngapi vile? Sikia watu wanaanza na 2000, 4000. Sikia ulianza na 7 da.
Mchokozi wewe Ali Hassan. Intern analipwa hela ngapi jamani? Huo wakati 2000 what? 2001. Kitambo hakika. Yeah. Alikuwa ni mshahara shilingi 5,000.
Unapewa nauli tu.
Kama intern tu, yani unapata shilingi 5,000, kisha 5,000, 15, 15, 35, 35, inaenda tu kipanda. Tuache hapo kwa 35.
Sasa tunazungumzia laki ngapi? Nasikia milioni tunaondoa moja tu. Sasa angalia, katika huu utangazaji umefanya mambo mengi, na najua mpaka sasa hivi unaendeleza vipindi hivi vya utangazaji. Kuna watoto wa kike wanakusikiliza sasa hivi, labda wako katika sekondari ama vyuo hivi vya utangazaji na wanapania waje watangaze anavyotangaza Maureen. Maureen pia jina lako. Mimi nazoea kuita Maureen.
Maureen Masawe, lakini hilo la unasisitiza sana la Japani. Sasa Maureen Masawe.
Ni mabobishi. Yani unajua unalipwa kuzungumza. Sasa huwezi kusema tu Japani. Unasema Masawe Japani. Unatia mkazo, yani ni maringo tu ya utangazaji.
Maringo. Unawashauri nini? Wajua kuna baadhi ya watu hufikiria kwamba hii kazi yetu siku zote ni raha tararira, wakikusikia ukicheka redioni unatabasamu, hawajui pia inapanda shuka zake. Watu kama unawaambiaje?
Tia bidii. Hakuna chochote kinakuja tu unapatiwa. Wewe mwenyewe lazima kwanza ujiamini. You have to have a clear career path, what you want to do. Si eti kwamba unataka kuingia utangazaji kwa sababu unataka kuwa katika vyombo vya habari for the wrong reasons. Ni kazi ambayo you have, like I said, have a clean career path. This is what I want to do. Na tia bidii, mche Mungu, tulia. Tulia. Wakati wa, alafu jifunze kwa wenzako. Consume media house zote. Msikize huyu, msikize huyu, msikize. Learn from watu ambao wamekuwa hapo mbele yako. Yes, and just be disciplined.
Aha, na kusikia tumezungumza karibia dakika 20, lakini umetaja Mungu karibu mara 70 kuonesha kwamba wewe pia uhubiri, eh?
Sihubiri, lakini siku moja nitahubiri. I have very strong spiritual background. Kama nilivyokuambia, story yangu nikakuanzia itaisha leo. Mungu ametembea na mimi hakika. Me, I've seen the hand of God in my life. So yes.
Kwa kifupi tu ni story gani unamaanisha?
Namcha Mungu sana.
Kwani umpita wapi? Boboni Msambi hapa aliniambia kwamba Jacob Mogoha aliniambia kwamba ona Uhuru Park alilala sana uwanja wa Uhuru Park akiwa KIMC. Msambi akaniambia amefanya kazi ya topasi, ameosha sana choo na akawa mhudumu wa hoteli kule Meru. Wewe unataka kuniambia nini? Sijasikia wewe.
We yangu siku nyingine. Lakini it was not easy. Mamangu alituacha tukiwa wadogo wachanga, na unasikia swimming na uoni ni wapi unatokelezea. Yaani unaogelea tu lakini uoni utatokelezea wapi. Umenielewa? So kuna watu katika maisha yangu waliweza kutushika mikono kama tukiwa wasichana wachanga sana. Na wakati mwingine nasema Mungu hakuachi. Because my mom died when I was very young, as 17. Na tuseme tu kweli, it's the grace of God. Wakati mwingine inahitaji tu grace. Grace tu, neema ya Mwenyezi Mungu kukuongoza, because msichana wa miaka 17 ana mdogo, anajua nini?
Kweli mdogo.
Kupotoshwa ni haraka, ni rahisi. Umenielewa? So nashukuru Mungu, yani neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
Chambilecho kaindi, wacha Mungu aitwe Mungu.
Kabisa.
Na hili koti ulovalia tutazungumzia kama dola ngapi hapa wake? Neema ya Mungu hivi.
Hassan.
Neema ya Mungu hii, eh?
Mimi ni mfanyabiashara by the way.
Nilikuwa nikuuliza, umesema kuna mambo mengine unafanya, ufanye biashara?
Mi ni mfanyabiashara. I import my clothes. Nilikuwa na duka high end area, high end customers. Nikiuza kutoka Uturuki, Dubai, Italia.
Aha.
Yes.
Mpaka leo?
Kwa sasa nimewacha kwa sababu ya nimejifungua hivi majuzi na mtoto mchanga, kwa hivyo unampatia mtoto pia nafasi ya kukua.
Kwa sababu ya majukumu.
I should be there for my baby.
Kwa hiyo ndio maana jicho langu limeona hili vazi. Kwa hiyo tunazungumzia vitu vya Uturuki hapa, eh?
Umesema mwenyewe.
Kwa hiyo inakuwaje hapa, mbali na utangazaji, mbali na hizi biashara zako, tuseme unapokuwa haupo kazini, unajishughulisha na nini haswa, labda pale nyumbani ukiburudika, tuseme ni mziki gani ama ni filamu ama nini unafanya pale nyumbani?
Napenda filamu sana na nashukuru Mungu kwamba nimepata mwanamume ama samahani, nimepata mwanamume ambaye we enjoy more or less the same things. Filamu mara nyingi. Wakati mwingine hata watoto wetu tutaweka yao tutizame pamoja filamu.
Aha.
Tunapenda kudrive. Yes. Yeah.
Alafu upande wa chakula, sosi gani unapenda sana? Eh?
Mimi?
Eh.
Mi napenda nini jamani? Pilau, biriani.
Aha. Eh.
Mtoto wa Mombasa jamani.
Oh.
Lazima tuoshe mikono, tukule, tunawe tule.
Eh. Na upande wa mpira wewe wafuatilia pia michezo?
Amna.
Si sana.
Si sana. Basi tu maanake mume wangu atizama, hata mimi nitatizama, lakini yani sitotafuta. Ndio.
Sasa angalia patoke sasa hivi unakaa pale nyumbani, umekuwa katika vyombo vya habari, umeniambia tangu 2001.
Ukikaa hapo nyumbani unapokuwa unatafakari safari yako katika utangazaji, kuna labda kisa chochote ambacho kiliwahi kukutokea kazini ambacho nakikumbuka mpaka leo? Na nauliza hivi makusudi manake nilizungumza na mwanadada mmoja akiwa Radio Salam, akanambia kwamba katika kipindi chake aliandaa makala kumuhusu mtoto mlemavu na akachangiwa senti akapewa matibabu, mpaka leo yeye hukumbuka sana kisa hicho. Hilo la kwanza. La pili, kuna la mwingine nilisema naye, sitomtaja jina, akaniambia kuna wakati akizungumzia yale aliyopitia nayo, akaniambia kuna wakati ulifika mtu anatamani asingekuwa mtangazaji. Kisa na maana kusumbuliwa. Kusumbuliwa na nani? Si magavana, si maseneta, si wabunge, si wasikilizaji. Hata ukawaambia uchukuliwa, wana usumbufu kweli kweli. Hizi bugdha hazija kukufika wewe?
Zinafika, lakini ni wewe tu wazichukulia vipi. Unajua mpaka wako na wasikilizaji. Wasikilizaji wanaona kwa Facebook, lakini kuna wale tu wachokozi. Wewe ni mtu mzima, unajua mpaka wangu ni huu. Sitavuka mpaka wangu. Ndio.
Siri gani imekuweka katika utangazaji mpaka leo na ukaendelea kupendeza? Achia mbali silaha uliosema kwamba kumweka Mwenyezi Mungu mbele, unafikiri ni kitu gani kingine, nidhamu gani nyingine ambayo kwamba umeitumia wewe na kuwa katika utangazaji kwa muda wote huu?
There's only one Massawe. I'm original. Mimi ni mtu real. Ninapokuwa hewani sivai gauni la mtu mwingine. Ninapokuwa hewani yule Massawe wa stesheni ni huyu huyu. Sijui utaniambia vipi. I don't change. Yani off air sina personality hii, on air niko na personality tofauti.
Tofauti.
Hamna. Kucheka ni vile vile, kuzungumza ni vile vile. I speak my mind, I will tell you off. We will have a good time, tutacheka na we move on. Yeah.
Na hata kama unavyozungumza hapa unakaa mtoto wa mjini, Kiingereza hapa kidogo, Kiswahili hapa kidogo, changanya changanya, mtoto wa mjini huyo na unaleta raha.
Jamani.
Wajua nasema hivi kwa sababu gani?
Hata hivyo, I'm a town girl. I'm a town girl. Spring chicken.
Ai, huu utangazaji una raha yake, na raha yake ni tuseme unapofanya kazi alafu unasikia mtu amekukubali, amekupa tuzo.
Ndio kabisa.
Wajua kuna tuzo mbalimbali watu wanafanya, wanapewa vyeti na tuzo mbalimbali.
Ndio.
Nauliza hili swali nikirejea, sijui ni mwaka gani, lakini nilikuona kwenye runinga, nafikiri kuna shindano lilikuwa linafanywa, wewe ulikuwa ni jaji, nafikiri wewe Maina Kageni na Chachi, ilikuwa ni Top Comic.
Top Comic. Ilikuwa Top Comic.
Kipindi hicho mimi nilikuona ulikuwa mkali sana kwa washiriki bwana, hukuwa na huruma. Kwa nini bwana?
Jamani.
Manake umesema mwenyewe ukanikumbusha, you say as it is. Huku unawabembeleza bwana, ulikuwa ni Trump mwenyewe.
Hamna jamani. Of all the people, Donald Trump. Nimekataa. Wow, ilikuwa ni opportunity nzuri kwanza, nashukuru sana nilipatiwa hiyo nafasi. Na walikuwa wananipatia nafasi kwa sababu ya lugha yangu Kiswahili. Unajua kila mtu anaweza kuzungumza Kiingereza, lakini kwa kweli sio kila mtu anaweza kuzungumza Kiswahili. Na Kiswahili tunasema Kiswahili kizuri ni watu wangapi? Ni watu wachache. Kwa hivyo nilikuwa nafurahi kwamba nimepatiwa nafasi. Na come on, mtu kama anasema vitu havifurahishi, havifurahishi. Yes. Lakini si kwa ubaya, ilikuwa ni kazi tu.
Kazi.
Ndio.
Ubembelezi punda kwenye mteremko, eh?
Kabisa.
Ai, raha kweli kusema nawe. Na kabla tujamalizia tukiagana, unatoa ushauri gani tuseme kwa watangazaji wanaokusikiliza, wanaoibukia, ambao umefanya nao? Na kabla ya ushauri, hujawahi kuanzia kufanya kazi kwenye runinga bwana?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini runinga?
Si wakati huo mlikuwa mnafanya runinga Top Comic?
Oh, yani kama nitaipatia.
Tuseme kwa mfano vipindi haswa matangazo ya biashara haya ama usomaji wa habari, ama wewe hujapenda runinga tangu hapo, ni radio tu?
I think I was born for radio. Yeah, nakumbuka niliposema nilipoweka update yangu kwamba I'm back on radio, nilikuwa napata messages kutoka kwa watangazaji wenzangu and nilifurahi sana kwamba wow, yani watu wanasimama na wewe. Ningekwambia, hey Massawe, this is you. Hii sasa ni wewe radio. TV I think is too uptight. Kuna vile unafaa kukua.
Alafu Maisha TV ana ubinafsi fulani pia nayo.
Maisha TV bwana, una siri yako. Hebu niangalie vile nilivyo, nimenenepa sasa, ningekuwa napata pressure, nimetoka kujifungua, kuna vile kiuno wastani, unasikia your hips 24. Ah, unasemaje? Unasemaje ile wimbo wa Sexy Rose?
Ndio hiyo.
Unasema your waist 24, your hips 44. Tabu.
Atabu kweli.
Hips 24 44 ni unaanzia wapi? So this one unaniona tuko niko na koti, nimerelax. So I think radio is more fun. Radio unajiachilia and you have a good time with your listeners. But mimi katika utangazaji, and especially this time nilichukua break ya muda mrefu. Nilisema ninapokuja hewani si kucheka tu na kuwa na wakati mzuri, watu wapige simu, kisha unakwenda zako nyumbani. Unaleta mabadiliko gani katika maisha ya msikilizaji? Ni kitu kipi msikilizaji atasema, ah, Masawe leo alileta mtu fulani, tumefaidi hivi, tumesaidika hivi. Si ati niko pale ati tunaelimishana, ndio kuna
Kwa hiyo unabadilisha maisha ya msikilizaji.
ndio sasa hivi nafanya, nazingatia zaidi sana. I just do not want to have a good time, tucheke alafu yaishe, tucheze Sexy Rose alafu basi. Leta tofauti kwa maisha ya msikilizaji. Maanake miaka pia inasonga. Utangazaji wako kidogo inafaa kwa style tofauti na watu ambao wanakuja kutoka chini.
Lakini wewe hii ni siri utakuja tuibia siku nyingine, maanake tangu nimekuona hadi leo naona bado ni ule ule. Unasema miaka songa lakini bado ni jinsi ya Kichaga hii.
Jeans, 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 jeans. Jeans nzuri. Kikamba. Anasema Mchaga kutoka kichwani mpaka kiunoni, kisha kiunoni mpaka chini Mkamba.
Elewa. Combination what a good.
I tell you.
Una ushauri gani parting shot kwa chipukizi ambao wanakusikiliza na Mungu akipenda watajiunga na fani ya utangazaji siku zijazo?
Be yourself, be yourself, be yourself. Unajua utaambia mtu, utasikia vibaya mtu anapokukashifu wakati you are just you. Lakini utasikia vibaya if you are trying to be a Masawe, if you are trying to be an Ali Hassan. Ukimwiga Ali Hassan, hakutawahi kuwa na Ali Hassan mwingine, wewe tu. So ukijaribu kuwa Ali Hassan kisha unatolewa makosa, hutawahi kuwa. Be yourself, kama nilivyosema hapo awali, have a clear career path. Hii ndio nataka kufanya na hivi ndio nitafanya ili niweze kufika kule ninakokwenda. Ndio. Hapo awali ulikuwa umeniuliza kitu gani nishaifanya kwa show ikaleta tofauti. Nakumbuka, okay, vipindi vyetu mara nyingi ilikuwa ni vipindi vya uhusiano, watu wanachangia wakisema shida zao, na hakuna kitu kizuri kama real people giving their real stories. Hakika wakati mwingine hata unaweza kulia. Huyu dada alikuwa ni mchanga, akawa ameolewa, akapata mimba, lakini hakuwa amejua kwamba ameolewa na shoga. Akaja akamfumania mume wake, mimba ikatoka.
Wow.
Ameketi wiki nzima na mtoto mle ndani na mtoto ameaga.
Ay.
Mimi nishapoteza mtoto sasa naweza kuelewa, eh? Stillbirth, inaitwa stillbirth kwa Kiingereza.
Naam.
So anakuambia hata ilikuwako alizirai tu, alichukuliwa na majirani akapelekwa hospitalini. So tukampigia simu, tulipompigia simu tukaangazia story yake, wasikilizaji wakaguswa. Alipatiwa kama sijakosea ilikuwa ni 200,000. Wasikilizaji walichanga. Wakenya hakika huwa tunakuja pamoja wakati wa shida sana.
Wakarimu.
Wasikilizaji walimchangia huyo dada 200,000. Tukatafuta daktari, daktari akaenda akamtoa ile mimba. Daktari alikuwa anasema hata alikuwa ashaoza mle ndani.
Na huyu msichana hana habari.
Msichana hana habari, msichana mdogo ameanza kufura mwili, rangi imebadilika, anatembea na a dead child.
Hakuwa anakwenda hospitalini kupimwa pimwa wakati mtu mjamzito.
Msichana mdogo alipozirai akakuwa sawa, maisha yake ikaendelea. So aliposikia wasikilizaji wanapiga sharing their plights, their stories, akaona la, hiki ni kipindi kinaweza nisaidia. Kwa hivyo story kama hizo hakika zinakugusa, na hakuna kitu kitamu kama kukaa usikilize wasikilizaji wanapiga simu. Kwanza unajifunza wewe mwenyewe kama mtangazaji unajifunza. Maanake unajua wazungu wanakuambia you are not the custodian of all wisdom. Jifunze kwa wenzako. Unasikia zile story unapatiwa nje, vitu watu wanapitia, unasema ah, yangu si mbaya sana. Ah, hapa naweza kubadilisha hivi, huyu anafanya hivi, naweza na je, can I Apply it on my life. So wow, nimejifunza mengi kwa wasikilizaji na pia mimi nimeweza kusaidia on my own capacity. Yani nimeweza kusaidia kulingana na uwezo wangu kama mtangazaji.
Uwezo wako.
Ndio.
Na tunakuombea, tunakutilia dua, maana Baraka, Q, Milele, Jambo, sasa bado Radio Maisha tu.
Tom Japani wasikia.
Imekuwa raha sana kuzungumza.
Hapo nitafanya na nani kazi?
Hapa taja wewe.
Tom Japani ndio nataka kufanya naye kipindi.
Atakupiga ngoto.
Kenya Leo.
Uone vile anavuruga jamaa kule. Uone anavuruga kina Seneta Kajwang' na jamaa kule.
Tom Japani, by the way, is my greatest critic. Ananisikiliza, ananiambia leo, mke wangu umefanya prep leo, lakini wewe leo kidogo, kesho anakuja na kuelezea. He's been there for me katika utangazaji wangu.
Yeah.
Amenikosoa sana, okay.
Kwa hivyo sio,
Yani nina maneno mengi mazuri, sijui nitakupatia neno gani kubwa la kujumuisha tu.
kwa hivyo sio sisi tu natutumia rafa. Pia wewe kwambia muziki gani wewe umecheza hapo sasa?
Sio mjua tena.
Bana. Lakini kwa hakika tunafurahi manake Radio Maisha ametutoa mbali, tulikuwa nafasi ya 60 na sasa hivi angalia tumewapiga teke.
He's a perfect. That's my man. That's my man.
Tumewapiga teke. Imekuwa raha. Na yeye upenda chakula gani eh?
Nani? Tom Japani?
Nilimhoji kwenye makala Kamara, kila alikwepa hilo swali.
Asikudanganye. Kuku wa kienyeji. Yuko nyumbani.
Kwa heri kuku.
Kuku wa kienyeji. Ingoho.
Iga wamtilia firigisi mondo.
Hapendi hiyo bwana. Hapendi.
Ni ubavu tu.
Hali ubavu. Mme wangu bwana kwa selection tu mwache. He's a fine man, fine man.
Masai Morini Japani, imekuwa raha sana kusema nawe na
Nafurahi kwa kunipa hii nafasi. Wow.
Kwa hiyo tukiagana, na najua kuanzia Jumatatu, maana leo weekend, kuanzia Jumatatu tutakuwa tena kwenye kipindi chako kuanzia saa 4 hadi saa 8.
Wasikilizaji,
Watarajie nini?
siku ya Jumatatu, kwanza Deadbeat ya Jumatatu ni fire. Watu wasikose kusikiliza. Nasema asante sana. Nimemaliza wiki mbili sasa kwa Radio Jambo and wow, I love the response. Wasikilizaji wameweza kutokelezea. Huwezi kukosa wawili watatu ambao wananungunika, lakini upendwi na wote, huchukiwi na wote.
Basi ndo mimi mwambia jamaa, uwe kipenzi cha wengi lakini chukizo la wachache bwana.
Wanavyosema chukiwa na wengi ni mchawi. Nashukuru kwamba I'm on the right path. Mungu yuko na mimi, anatembea na mimi.
Salimia sana jamaa huko, rafiki zangu kina Ghost, kina Gidi, kina Diblo, kina Rocho. Jamaa chungu nzima kule bwana. Wape salamu zangu sana bwana.
Kabisa nitawapatia.
Na waambie Radio Maisha tuko mbele pamoja.
Hamna, ongea usikike.
Kwa heri bwana.
Ongea usikike.
Tuko mbele pamoja.
Ongea usikike.
Tuko mbele pamoja.
Ongea usikike.